TAKUKURU wilaya ya Serengeti imemfikisha katika mahakama ya wilaya hiyo afisa kilimo wa kata ya Mugumu Sixtus Mayebwa mwenye umri wa miaka 32 kwa makosa ya uhujumu uchumi. Mwendesha mashtaka wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU William Liamboko akisoma hati ya mashtaka katika shauri la uhujumu uchumi namba 82 ya mwaka 2022 mbele ya hakimu mfawidhi wa wilaya ya Serengeti Jacob Ndila amesema mshtakiwa anakabiliwa na makosa mawili. Amesema kosa la kwanza ni ubadhirifu na ufujaji wa mali ya umma kiasi cha shilingi milioni 8,016,500 kinyume na kifungu namba 28 kidogo cha kwanza cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa ikisomwa pamoja na aya ya 21 sura ya 200 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2019. Kosa la pili ni kuisababishia mamlaka hasara ya kiasi hicho cha pesa kinyume na kifungu namba 10 kidogo cha kwanza cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa jedwali la kwanza na vifungu namba 57 kidogo cha kwanza na kifungu namba 60 kidogo cha pili vya sheria ya uhujumu uchumi na uhalifu wa kupanga sura ya 200 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2019. Liamboko amesema katika kipindi cha Januari 1, 2019 hadi Disemba 2021 mshtakiwa alifanya ubadhirifu wa kiasi hicho cha pesa mali ya halmashauri ya wilaya ya Serengeti baada ya kukabidhiwa mashine ya kielektroniki POS ya kukusanyia mapato katika maeneo tofauti tofauti. Ameongeza kuwa kwa tarehe hizo hizo mshtakiwa akiwa mtumishi wa halmashauri ya wilaya ya Serengeti alishindwa kutimiza wajibu wake na kuisababishia hasara halmashauri hiyo kiasi cha shilingi milioni 8,016,500 na kuiambia mahakama kuwa upelelezi upande wao umekamilika. Hata hivyo, mshtakiwa amekana mashtaka yote mawili na kesi hiyo imeahirishwa hadi Julai 5, 2022 yatakaposomwa maelezo ya awali. Kuhusu dhamana, Hakimu Ndila amesema iko wazi kwa masharti ya kuwa na wadhamini wawili wanaotambulika kuwa na mali yenye thamani ya shilingi milioni 8,016,500. Hata hivyo, Serengeti Media wakati inatoka mahakamani hapo, mshtakiwa alikuwa hajakidhi masharti ya dhamana baada ya wadhamini wake waliofika kuwa na barua ambazo hazikukidhi masharti yaliyowekwa na mahakama hiyo. Hii ni Serengeti Media na Antoma TV. Endelea kufuatilia kurasa zetu katika mitandao yote ya kijamii. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare.